Ili kuhukumu mlima wa Esau. Mlima wa Esau unazungumza habari ya watu walioko kwamba wana jina la Bwana lakini wanaishi maisha ya chini ya kiwango. Wameokoka lakini wanaishi mwilini, ni kama hawajaokoka. Ni wale ambao wako katika nyumba ya Mungu lakini hawajali mambo ya ufalme. Ni muhimu sana uelewe, unaweza ukawa uko ndani ya nyumba ya Mungu umeokoka, lakini mambo ya ufalme sio ya muhimu sana kwako. Unaweza ukaacha kwenda ibadani kwa sababu tu ya mgeni. Unaweza ukaamua kucompromise msimamo wako na Mungu kwa sababu tu ya chips na kuku. Unaweza ucompromise msimamo wako na Yesu kwa sababu ya kupewa rushwa ya 500,000 ya milioni 1. Unaweza ukashindwa kusimama na Mungu wako kwa sababu tu unaogopa watu wengine watakuelewaje. Wewe sio mtu unayesimama na Mungu wako. Ni kama Esau aliyeuza urithi wa kwanza, urithi wa mzaliwa wa kwanza kwa sababu tu ya chakula. Hii maana yake ni kwamba ni mtu ana agano na Mungu lakini hajali sana mambo ya ufalme. Tunaweza tukaomba, lakini Mungu anaangalia moyo unaothamini hayo mambo ya ufalme. Nitakapoyaachilia huyu mtu atayajali? Unaomba upako ndio. Je, nitakapouachilia utauthamini? Mbona unathamini mambo yako tu, maisha yako tu? Na mahali rahisi zaidi pa kujua moyo wako ni kwenye mali yako. Mungu anapogusa mali yako unakuwa mgumu. Anakuambia hizo hela umetunza kwa ajili ya kununulia gauni ni nazihitaji, zifunge uende nazo ibadani kesho. Unaona ugumu sana. Hiyo pesa uliyokuwa unaandaa kwa ajili ya kiwanja imeshafika milioni ngapi? Milioni 5. Nahitaji kwa ajili ya kazi yangu. Unaona ngumu. Wewe ni Esau, huthamini ufalme na ufalme utakuthaminije? Lakini utakapokuwa ni mtu unayejali ufalme kulikoni mambo yako, umealikwa kesho ni sherehe, lakini unaanza kusikia mzigo ndani, ni mfungo, ni maombi. Unaona tu nitafanya siku nyingine. Siku nyingine wapi, wakati Mungu Roho Mtakatifu alikuwa anakuhitaji siku hiyo hiyo? Toka hapa nenda kwa fulani ukamwambie jambo hili. Wewe unasema hizo shughuli zangu utapata hasara, taenda siku nyingine. Unakuja kwenda unakuta amekufa. Ufalme unaona you are not serious, anaambiwa mtu mwingine. Hata wazazi wanaangalia mtoto ambaye akipewa maelekezo anafuata bila kupunguza, tena kwa haraka. Wazazi ndio wanakuwa wanamjali zaidi huyo. Ndivyo ilivyo wanadamu, ndivyo walivyo. Hata kwenye maofisi, bosi ana watu kadhaa hapo, kila anapotoa maelekezo kuna mmoja huwa anayafanya haraka kabla ya deadline, halafu mwingine mpaka tunafuatana fuatana sana. Unafikiri siku nyingine kukiwa na kazi yoyote ya haraka nampa nani? Na kunapokuwa na kwamba kuna fursa ya jambo jema nampa nani? Nampa huyo mvivu mvivu, nampa huyo mbishi mbishi. Kwa hiyo hivyo ndivyo Mungu alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa Mungu anasema hao waokozi watauhukumu mlima wa Esau. Maana yake watakuwa na nguvu na mamlaka ya kushughulikia mambo yote yajayo kwa sababu ya mwili. Unayajua mambo mengi tu ambayo huja ndani ya nyumba ya Mungu kwa sababu ya mwili. Wao watakuwa na mamlaka ya kuyahukumu. Pamoja na mambo yote na sababu nyingi, Kuna magonjwa mengi tu yanakuja ndani ya nyumba ya Mungu kwa sababu ya mwili. Kuna shida za kutokuzaa zinakuja ndani ya maisha ya wanadamu kwa sababu ya mwili. Kuna shida za kiafya zinakuja kwenye maisha ya watu kwa sababu ya mwili. Shida za fedha zinakuja kwenye maisha ya watu wakati mwingine sababu ya mwili. Watu wanapungukiwa uwezo wa kuelewa masomo darasani kwa sababu ya mwili. Yaani kwa sababu wanaendekeza miili yao. Kwa sababu ya kuendekeza miili yao, wanajikuta hawawezi kusimama tena na neema. Na Mungu anasema sasa watakuweko waokozi wa kwenda kuhukumu mlima wa Esau. Sawa, uliharibu maisha yako na tumbo lako la uzazi lipo katika hali ya kutokuzaa, lakini anakuja Mwokozi kwa jina la Yesu, mwaka huu ukazae. Unazaa hata kama usingeweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya kucheza cheza ukapata ukimwi. Kwa sababu uliendekeza mwili wako. Anakuja Mwokozi anayesema kwa jina la Yesu ukimwi toka. Kwa hiyo unapona, lakini ilikuwa ni mlima wa Esau. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko na kazi yako nzuri, lakini kwa sababu unaendekeza matabia ya ajabu ajabu, wanataka kukufukuza kazi. Anakuja mtu wa Mungu na neno la Bwana, anakuokoa na hiyo shida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi kwenye maisha yetu yasingekuwa hivyo yalivyo kama tungeweza kusamehe, kama tungeweza kuishi maisha ya uaminifu. Sasa yote hayo ni mlima wa Esau ambao utahukumiwa na watu wanaoinuliwa wakiwa na neema. Hawa ni kama wale watu ambao Biblia inazungumza hapa, walikuwa wanainuliwa. Ndicho hicho nachozungumza kwa lugha nyingine. Hebu angalia kitabu cha Waamuzi. Ni Waamuzi sura ya 2. Neno la Mungu linasemaje? Sura ya 2 mstari wa 17. Lakini hawakuwasikiliza hao waamuzi wao, maana walifanya uasherati kwa kuifuata miungu mingine, wakajiinamisha mbele yao, wakageuka upesi na kuiacha njia ile walioiendea baba zao, waliozitii amri za Bwana, bali wao hawakufanya hivyo. Na wakati Bwana alipowainulia waamuzi, kuna wakati Mungu alikuwa anawainulia wana wa Israeli. Wanapokuwa kwenye dhambi, walikuwa wanainuliwa watu wa kuwatesa. Naona wana wa Israeli, mstari wa 11, walifanya aliyokuwa ni maovu mbele za macho ya Bwana, nao wakatumikia Mabaali. Wakamwacha Bwana Mungu wa baba zao aliyewaleta kutoka katika nchi ya Misri, wakafuata miungu mingine, baadhi ya miungu ya watu wale waliokaa karibu nao pande zote. Wakajiinamisha mbele yao, wakamkasirisha Bwana, akaghadhibika. Wakamwacha Bwana, wakamtumikia Baali na Maashtorethi. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli, naye akawatia katika mikono ya watu waliowateka nyara, akawauza na kuwatia katika mikono ya adui zao pande zote, hata wasiweze tena kusimama mbele ya adui zao. Kila walikokwenda mkono wa Bwana ulikuwa juu yao kuwatenda mabaya, kama Bwana alivyosema na kama Bwana alivyowaapia. Nao wakafadhaika sana. Kisha Bwana akawainua waamuzi. Umeona matokeo ya dhambi imeelezwa kuanzia mstari wa 11 mpaka mstari wa 16. Lakini Mungu alikuwa anainua waamuzi, na alivyowainua waamuzi alikuwa anafanyaje? Unaona, Bwana akawainua waamuzi waliowaokoa na mikono ya watu hao waliowateka nyara. Mungu alikuwa anainua waamuzi. Hao waamuzi ndio waokozi. Ni sawasawa na sasa Mungu lazima, unavyoendelea kutulia mbele za uwepo wa Mungu, atakuinua. Huwa Mungu hatupi kazi yote ya kanisa la Mungu wewe mmoja. Lazima atakuinua kwenye eneo moja wapo. Eneo moja wapo, ili uwe mwokozi. Kwa kuwa unatawala, kwa kuwa unamiliki na kutawala pamoja naye, liko eneo ambalo Mungu atakutumia kumiliki na kutawala kwa ajili yake. Hebu sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama huyu mwamuzi anainuliwa, anawaokoa Israeli kutoka mikononi mwa anayewatesa. Kwa hiyo unaweza ukainuliwa uliokoe kanisa kutoka kwenye ukimwi, uliokoe kanisa kutoka kwenye utasa, uliokoe kanisa kutoka kwenye umaskini, uliokoe kanisa kutoka kwenye magonjwa mbalimbali. Mungu anakupa neema, unakuwa mwokozi wa kanisa la Kristo kutoka katika mambo mbalimbali ambayo yamewasibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na neno la Mungu nasemaje? Mstari wa 18, na wakati Bwana alipowainulia waamuzi, ndipo Bwana alikuwa pamoja na mwamuzi huyo, akawaokoa na mikono ya adui zao siku zote za mwamuzi huyo. Maana Bwana aligairi kwa ajili ya kuugua kwao, kwa sababu ya watu wale waliowaonea na kuwasumbua. Lakini ikawa alipokufa huyo mwamuzi. Bwana Yesu asifiwe.